Mimi ninavyoona, pamoja na mambo mabaya ambayo Kajala alikutana nayo, nadhani unazungumzia Kajala. Kutokana na mambo ambayo alikutana nayo, kwa ninavyoona atakubali kurudi kwa Harmonize. Kajala atakubali. Namuona kwa sababu unajua wanawake ni watu ni wengi wa kusamehe sana. Ndio maana umeona mwanaume unaweza ukarukaruka na wanawake huko, lakini ukarudi kwa mke wako na mke wako akakupokea. Lakini mwanamke akiruka mara moja tu unaona moto wake unavyowaka. Kwa hiyo mimi naona Kajala ni kama atakubali.
Social vile ambavyo ilianza, watu walizania kwamba Harmonize anatengeneza kiki ya kuipoteza EP ya Diamond Platnumz First of All.
Asingeweza. Harmonize hana uwezo wa kutengeneza kiki ya kumfunika Diamond Platnumz kwenye EP. Nishasema mtu yoyote anayeshindana na Diamond ataishiwa vitu vingi. Ataishiwa akili, maji, damu, hela. Yaani akaunti yake unaweza kukuta ikasoma hata 40,000. Kwa sababu Diamond hivi ninavyoongea mimi na wewe, ukiwa unaenda Kawe unapajua Kawe. Unapajua Kawe. Ukimaliza roundabout ya Kawe unapajua, mkono wako wa kulia kuna majengo yanatengenezwa serikali unayajua. Ukimaliza tu majengo ya serikali kuna kiwanja kimoja kikubwa sana kabla hujafika kwenye nyumba ya Mwinyi. Kile ni cha Diamond Platnumz. Kimenunuliwa juzi kwa macho yangu, zaidi ya milioni 300 zimetoka pale. Sasa mtu ananunua mavitu kama hayo, ukisema na wewe ununue, labda utaenda kununua wapi? Mbweni labda cha milioni 26. Umeona bana? Sasa wewe unajenga nyumba kwa milioni 200, milioni 300, unatamba sebuleni kwako. Yeye ananunua kiwanja. Au sio bwana? Pale wewe nenda, ukitoka hapa nenda pale waoneshe hicho kiwanja ninachokisema. Kipo Kawe. Kwa watu wa Kawe jirani yao ni Diamond Platnumz pale. Au sio bwana? Kalipa hela kwa macho yangu nimeona. Umeona bana? Sasa ukishindana na mtu wa design huyu ni matatizo. Angalia kama hivi analeta riski kama huku. Au sio bwana? Wasafi Media unakaa, mahela yanatoka kwake, lakini timu inatengeneza system, watu wanakuja huku wanakula, wanamuombea madua na nini. Utapambana na dua yao uwanja mzima, utaweza wapi? Au sio bwana? Kwa hiyo anashindana na Diamond, anataka kujiingiza kwenye matatizo ya bure, ataishiwa kila kitu. Kwa hiyo yeye afanye mambo yake. Yeye alikuwa na albamu yake, kama ilikataa, kwa sababu ukiona mtu albamu imekataa ni pale ambapo hapromote albamu, anatoa na nili ngoma zingine nje ya album, ujue kabisa huyu tayari kashakubali albamu imekataa njia. Au sio bwana? Na ukisha kuona mtu anapoteana this time soon atajikuta komesha yake ni Rayvanny. Yes, soon utaona.
Okay. Kuelekea na tetesi ambazo watu wengi wakuwa wakitamani kumjua wifi ama mke wa Diamond Platnumz, ambapo jambo ambalo linawazidi kuwasumbua watu kichwa. Je, BabaLevo unaweza kuwasaidia watu? Kwani huyu wifi wetu anatokea nchi gani na yupoje? Kwanza tutamani tumjue kupitia hapo.
Siku 6 kutokea leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Siku 4 kutokea leo mtamjua kile ambacho tunakitangaza, mtakijua. Kwa atajulikana Diamond mbichi na mbivu za Diamond Platnumz. Siku 4, anza kuhesabu kuanzia leo, mtajua. Au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba sisi wote tunajua kama Diamond, watu wengi wanamuandama kwamba aoe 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 aoe. Naamini 100%, au sio bwana, yeye mwenyewe anatamani akae na mke wa enjoy na kila kitu. Sema unakuta anachukua mwanamke huyu, mwanamke unaweza kukuta wanawake mwingine anakuja kwa sababu ya hela, tamani mali na vitu kama hivyo. Akiona kuna vizingiti vya kuchukua hizo mali, anatafuta kichochoro, anachochola, au sio bwana? So siku 4 kuanzia leo mkiniuliza ile swali mtakuwa mmeshapata kila jibu ambalo tunalo.
Inasemekana kwamba sasa hivi Zuchu ni mnyonge sana kutokana na hii swala ambalo linaendelea kwamba Diamond anataka kuoa. Amepata mwenza wake. Inasemekana Zuchu hii hajaipokea kwa uzuri kidogo.
Nikwambie tu wazi ndugu yangu, Zuchu mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa kike sasa hivi wenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu.
Kwa sababu naona
Yaani katika wasanii wenye hela nyingi Tanzania, ukizungumzia msanii mwenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Kwa sababu juzi tena juzi nimeshuhudia Zuchu anasaini mkataba na kampuni moja. Siwezi kukutajia ni kampuni gani, lakini nimeshuhudia akipokea malundo zaidi ya milioni 100 na kitu ambao ni advance payment. Au sio bwana? Huyo ni Zuchu. Kwa ni mtu ana mahela atakuwa na huzuni wa nini? Una mahela. Au sio bwana? Unakuwa na huzuni wa nini?
Diamond.
Haya ni maneno yenu mnataka kuzungumza kumuonesha na huzuni. Ila mimi naamini 100% Zuchu na Diamond wako vizuri, ni kama ni mtu na bosi wake au kama ni mtu na mizagamuo, ni mizagamuo inaendelea, kwa sababu hata jana nilikuwa kwa Diamond Platnumz nimemkuta Zuchu yuko pale, wako wanafanya mazoezi, gym na vitu kama hivyo. Unajua Diamond ana gym kwake, ni kuenjoy tu maisha.
Na akamuita huyo Mpogolo, akamwambia mimi Mpogolo wa Morogoro.
Wewe bila dhani kama mmetaka kumsukumizia huzuni Zuchu, huzuni mnao nyie na maiki zenu.
Kwa hiyo akaanza kumshikia pale, kwa sababu marehemu baba yake
Zuchu yuko vizuri.
Morogoro, ndio anaoa na pia salamu akamshawishi aoe Morogoro, kwa sababu salamu naye
Tetesi hizi, lakini Mwijaku amesikika akisema kwamba
Mwijaku ni muongo. Kwanza jina la mke wa Diamond
wa Morogoro ni Waarabu wa Arusha huko. Kwa hiyo ndio maana akaenda kuoa Morogoro.
na ile jina alilolitaja ni vitu viwili tofauti.
Hakuna mabinti watatu, ni uongo.
Tofauti kabisa.
Familia inadanganya uongo.
Ni muongo, msimsikilize, ni muongo, mtafuta upepo, mtafuta kiki.
Ndio maana wanawadanganya watu, ni uongo. Na Laula nitamposti ile Laula mwenyewe anataka nishtaki, anishtaki.
Hajui chochote, sisi ndio tunajua. Siku 4 kutokea leo utamjua na mtajua kama yule ni muongo, hana akili.
Lakini nitakuwa naona kuwadanganya watu, anaenda kuoa Morogoro.
Katika harakati za Harmonize kurudiana na Kajala, amesema kwamba yuko tayari kufanya collab hata na Rayvanny ili mradi tu kumridhisha Kajala, na amesema kwamba yule pale ni mtoto wake.
Sasa hivi naona Laula yuko Laula hayuko Mbezi, alikuja iliyopita. Wakati kama maamuzi amefanya kuletea vitu vya Ramadhani, unaona akiposti vile kaposti juzi amemletea kanzu, kamletea maua, viatu, tasbihi, kamletea Laula.
Kuhusu Kajala nimejibu kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Kajala hana ujanja, pelekeni hii.
Kwa hivyo Laula
Collab vipi hiyo ya Rayvanny na Harmonize?
Itabidi amlipe Rayvanny na nili Harmonize, itabidi amlipe Rayvanny hela nyingi, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anafanya collab na wasanii kutoka Ufaransa, kutoka wakina Maluma, wakina Gims, wakina nani hivi ninavyoongea mimi na wewe, kesho Rayvanny atakuwa na safiri kuelekea huko visiwa sijui
kwa Kitenge zilizotoka Saudia alimletea na akaondoka. Yule kijana alimwambia tusiwasiliane mpaka mwezi uishe, mwambie kama anaweza apige simu Laula kama ataweza. Mpumbavu anakudanganya na kama danganya watu wanaoa. Diamond Platnumz na Bi Laula wana mahusiano muda mrefu sana. Hapana, sio muda mrefu sana, miezi kama 9 hivi.
Mabahama huko sijui wapi huko Marekani huko kwenda kushuti mavideo.
Mwanzo alikuwa kama mfanyabiashara, kwa sababu Diamond alikuwa anakopa sana kwa Laula, kwa sababu kuendesha biashara zake.
Sasa huwezi kumfananisha na mtu ambaye ameweka bango Kinondoni na mtu anafanya kazi na Wamarekani.
Kwa kipindi aliyumba akawa anakopa, ameanza amekopa, amekopa, baadaye akaamua kumtongoza kwa sababu Laula ni tajiri.
Kwa hiyo Harmonize ili afanye collab na Rayvanny italazimika Harmonize alipe hela nyingi sana kwa Rayvanny ili aweze kubebwa.
Laula na mzigo, ana hela nzuri, na nitasema hata pesa alokopa kama shilingi ngapi, naomba iseme kubwa. Bwana ni kubwa sana hiyo Mwijaku na watu wengi waache kudanganya watu.
Sababu sasa hivi kama vile amezimika kwa kusema kweli. Yeah.
Okay, tetesi nzito ambazo zilikuwa zimeshika kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu na Diamond Platnumz.
Yeah.
Je, ikija ikitokea Diamond Platnumz anaenda kumuoa mtu mwingine kabisa tofauti na Zuhura, hii imekaaje kwa upande wako?
Anaolewa ni Laula, ni Mpogolo wa Morogoro, anaitwa Laula Kubwani.
Unafikiriaje kwa mfano Diamond akitaka kuoa wawili?
Familia yake mwambie imekubali baada ya kusikia Laula ni Muislamu, ndio maana akakubali, lakini pia familia yake ikakubali kuanza kuposti baada ya kuona financial status ya Laula, ana hela.
Akitaka kuoa wawili kwa sababu Diamond ni Muislamu na hapo Waislamu wapo. Bana, Waislamu wake wawili hawaruhusiwi.
Laula hela kamzidi na Mbino mwenyewe amuingii Laula hela, kwa sababu Mbino hela hana, hela hana.
Sasa tuko na kijiji cha Waislamu hapa kinajua kama Diamond anaweza kaamua kuoa wawili kwa pamoja.
Ukipewa nafasi labda katika wawili umpe namba moja kati ya Zuchu na huyo mke ambaye tunamtarajia, nani utamshushia namba moja?
Laula ana pesa, kajenga hoteli kubwa Mzumbe University, kubwa ya kifahari.
Sasa hiyo si Diamond mwenyewe ndugu yangu amependa wapi? Sasa yeye ndo anafanya mambo ya mizagamuo, yeye ndo anajua nani ambaye anamridhisha, nani ambaye anampa raha zaidi.
Laula na ni msomi, kwa sababu yeye anategemea sana wasomi, kwa sababu ana sheria yake Diamond anamsumbua sasa hivi.
Kwa upande wangu mimi hiyo siwezi kumuingilia. Nishakataa kumshauri tajiri, nimekataa mimi. Kwa maana kila siku BabaLevo unamshauri nini Diamond? Diamond ananzidi hela, ananzidi manyumba, na nyumba karibia 120. Umesikia nimekuambia amenunua kiwanja kingine Kawe. Kiwanja kimeunganisha barabara ya lami mpaka bichi. Au sio bwana? Afu eti nikae mimi ndo namshauri. Yeye ndo anatakiwa nishauri mimi umaskini unitoke niwe tajiri kama yeye. Au unaogopa ndugu zangu? Umesikia kijiji cha Waislamu?
Kuelekea Insta story ya Diamond Platnumz ameonyesha huba zito ambalo anaonyeshwa na huyo mrembo ambaye tunatamani tumfahamu.
Yeah.
Je, huyu mrembo tunatamani mara kwanza Zuchu alisema penzi la toto la Kizanzibari. Je, hii inahisi amekuwa ametokea wapi yani?
Mimi nadhani tumekubaliana kwamba baada ya siku 4 mtajua nini kinachoendelea kwa Diamond Platnumz. All in all, tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Tumalizie.
Nataka tuende kwa hapa.
Kijana wa Harmonize.